Leo umekuja kutoka Kigoma kwa gharama zako. Yote hii ni kwa sababu mama huyu amekukosha.
Mm.
Na kwenye nasimama na mama, ndani yake humu naona kuna mambo mawili. Kuna mambo nasimama na mama Tanzania, maana ndio sehemu pekee, mama yetu pekee tunayemkimbilia Tanzania.
Mm. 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 Yeah.
Lakini yuko mama sasa tunaye simama naye.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yote mawili tukienda nayo tunakuwa tumeiweka slogan yetu vizuri zaidi.
Vizuri. Yeah.
Ndugu zangu, yako mengi, achilia mbali hizi pongezi na nini, yako mengi ambayo tumejifunza kwenye siasa zetu.
Mm. Mm.
Na kwenye kipindi hiki nataka niwaambie, mimi kuna mambo yamenifurahisha sana. Kulikuwa na kauchaguzi juzi hapa ka wenzetu hawa vidole juu,
Mm.
yaani wao wametusumbua muda mrefu, wakawa wanatuaminisha kwamba nchi hii ina watekaji na wauaji, lakini juzi wametajana, hawajajisema wenyewe,
Nilisema. Mm.
wakasema sisi tunapozungumza sera zetu tunaropoka, hatuna utekelezaji. Hawajawatamka waropokaji wao. Yaani sisi tumewasikiliza na tuliwapa nafasi waseme yote.
Mm.
Changamoto tu ni kwamba wanafikiri sisi ni wepesi kusahau. Tayari wameshatuambia wauaji ni akina nani.
Mm.
Tayari wameshatuambia nani roporopo, nani mtu wa maana.
Yes.
Na mimi niwaombe sana waandishi wa habari mlioko hapa, wafikishieni ujumbe yule mwenyekiti wao, muende mkamuhoji kila asubuhi.
Mm.
Yule mwenyekiti wao aliyempata, nendeni kila asubuhi mkamuhoji, kwa sababu wanajimaliza wenyewe, ili ikifika mpaka mwezi wa 6 amemaliza hoja.
Mhm. Mm. Mm.
Watanzania wanataka maji, Watanzania wanataka umeme, na ndicho tunachofanya.
Mm. Mm.
Mzee wangu anasema 79 alianza na gari moja.
Mm. Mm.
Kiwasimulia watoto wa 2000 hawaelewi sana, lakini kuwaambia si vibaya.
Sawa.
Wako watu wengi wamepitia mengi. Mwanzoni malalamiko ilikuwa miundombinu, wamepambana.
Mm.
Nakumbuka mwenzetu mmoja, na Mungu amrehemu aliko, ndugu yetu baba yetu Magufuli, aliwahi kusema akiwa waziri kwamba tutatoka na taksi kutoka Mtwara mpaka Mwanza, watu wakabeza.
Yeah. Mm.
Leo tunakwenda hatuendi?
Nenda.
Wamegundua wameishiwa hoja,
Yeah.
wameanza kusema wanataka katiba.
Sio wakati wake.
Katiba inatuletea maji, katiba italeta umeme.
Haileti. Hakuleti.
Hoja zimekwisha. Ndio maana nimewaomba ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwezekana kila baada ya chai ya asubuhi nendeni mkamhoji tena,
Mm.
hivi lipi ambalo hajalisema?
Mm.
Na mimi hili huwa sio fi sana kumwambia, ukishindwa kuheshimu mama wa mwenzio, hata mama yako huwezi kumheshimu.
Mm. Huwezi. Mm.
Hey, maana viruga vingine hivi vidogo vidogo, lakini ndani vina kejeli nyingi sana.
Mm. Yeah.
Ukikejeli mama yangu mimi, umemkejeli na mama yako.
Eh. Mm.
Sasa sisi sio mila zetu wa Tanzania, hatukuzoea lugha za kihuni kihuni za kudhani yoyote anaweza kusema popote. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, zile 4R zinatusaidia sana.
Mm. Bora ya. Mm.
Wenzetu hazikuwafikia, hawajaelewa, ndio maana hata uchaguzi wao wa ndani umekuwa mgumu.
Mm. Ai.
Busara, hekima, safari hii wametuonyesha. Je, busara wanayo? Hekima wanayo?
Hamna.
Basi mimi nisiwe msemaji sana, niwapongezeni sana kwa jambo hili ambalo mmeliona iko sababu ya kulianzisha kwa watu wote, ambalo litawaunganisha hata na wao pia.
Mm.
Maana nimeonaona kuna mahali wanasema wanaweza wasiingie kwenye uchaguzi, Swala la rais, sijui kama niko sahihi sana, lakini nimeona wamesema wanaweza wasiweke mgombea. Kwa hiyo kama hawaweki mgombea, waje waungane na Nasimama.
Simple.
Yawezekana movement yenu hii wameiona, wanatafuta namna ya kuiunga mkono.
Simple. Nawakaribisha.
Kwa hiyo wakija kuwaungeni mkono, na sisi tutaona busara zao zinaanza kurudi rudi kidogo. CCM oye!